Si vurugu. Nilitaka kuja kushusha pressure ya wananchi ili jukumu hili mtuachie tukalifanyie kazi tulimalize. Hilo moja. La pili, Mama Samia Suluhu Hassan hati saini makaratasi ambayo anaosema huyo wa barabarani. Huyo aliyosema kasema yeye Mama Samia anapenda wananchi wake na najua hawezi kukubaliana na hili na hawezi kukubali hili. Hiyo naamini. Tena akiwaona kina mama namna hii akubali, hawezi. Sasa nachotaka kusema cha mwisho, mmezungumza, ushauri nimepata, sasa tuachieni tukafanyie kazi. Tunaenda kufanyia kazi. Kufanyia kazi manake tunaenda kupeleka hoja zenu. Kuwa mita 500 inaanza pointi fulani kwenda pointi fulani. Basi ndio kauli yetu moja tu, hatutaki tena mengine. Kuna mengine ya kuongeza zaidi ya pointi tu kwenda pointi. Labda kama kuna mtu ana wazo lingine tofauti. Yaani pointi ni mwisho barabara, si ndio? Na mimi nilivyokuja hapa wakati ule kutembea na katibu mkuu Wizara ya Maji, limeisha. Sasa yakafumka mengine ndo haya ya leo. Sasa bado sisi tunasimamia kauli ile ile kusema kuwa tutapima mita 500. Tupimiwe mita 500. Sasa wakipima mita 500, si ndio? Sio kila mwananchi, isipokuwa kuna kundi la wananchi ambao wana ufahamu mzuri wa kuweza kusimamia zoezi hili, wakasimamia, si ndio? Ndio ajenda ambayo nitaondoka nayo hapa. Haya mengine haya ningewaomba mwe wavumilivu, watulivu, tuachieni sisi mliotuchagua tuwe mbele yenu kama mlivyotaka tuwe mbele yenu. Sawa? Tuwapiganie kwa hoja, tuwapiganie kama Watanzania. Swala la kusema kupima, ngoja nikwambieni, ngoja munielewe kitu kimoja. Ngoja sikiliza, sikilizeni kwanza niwaambieni. Mbona walivyopima mwanzo mlishindwa kuzuia? Sasa ninachosema ni hivi. Sasa mtashindwa, mimi nitashindwa kufanya kazi vizuri kuwatetea. Unajua mtakapofanya kitu tofauti, sababu itapatikana kwa wananchi wako wamefanya hivi na hivi. Sasa nitashindwa. Sasa tuwe na kauli nyingine, alimpiga huyu, alimsumbua huyu, alifanya hivi. Sasa tutakuwa tunarudi nyuma. Mimi shida yangu tuwe na amani na utulivu, tusubiri matokeo ya kufuatilia kwetu sisi yale ambayo yatakuwa ni mafanikio yenu. Ndio hilo ninalotaka mimi. Sijui mnanielewa hapo? Lakini sasa leo tena tukienda na hoja pale akataka kupima akampiga mwenzie, sasa fanya hivi. Wameweka kitu fulani kachomoa fulani. Sasa tunarudi nyuma. Wale wana shughuli zao, tuachie shughuli zao, sisi hoja yetu moja. Wale ni serikali yenu. Serikali yenu itawasikiliza nyie. Wale wataandika, nyie serikali itawasikiliza kwa hoja zenu. Na serikali hii sikivu, mimi naamini. Nimesema maneno matatu tu juzi hapa jana, na mengine yashakubali. Sasa bado tena tunataka nini wananchi? Tusubiri. Mimi ombi langu kubwa, kuweni na amani tu basi. Tusije kutoa sababu ingine katika kijiji cha Mindu au kata ya Mindu. Tutatoa sababu ambayo mimi nitashindwa hata kuitetea au diwani atashindwa kutetea.
Huyu hakuja hapa kwa ajili ya kumtizama Abood au kumtizama diwani. Kaja hapa kutizama usalama wa wananchi wote. Simenielewa? Sasa tuwe watulivu. Serikali yetu iko na sisi. Ingekuwa haipo na sisi asingekuja huyu. Mimi shida yangu kubwa na ombi langu kubwa kwenu nyie wananchi wa Mindu. Tulieni. Maafisa nilikuwa nawaambia tulieni. Wengine wakawa wanasema kama nyie wakija tutafanya hivi. Naambia tulieni. Hatimaye siku ya kukabidhi hati yao wanacheka meno mpaka nje. Siku moja hapa badala ya kukaa hapa kuzungumzia haya tutazungumza mengine, sawa? Na Shigongo atatuletea labda anajua vinywaji gani atatuletea.
Usiruhusu tena maswali.
Ndio. Sasa ndampa diwani amalizie ili tufunge huo mkutano wetu. Hotuba haitolewi taarifa. We kama una wazo utasema. Mmenielewa jamani ndugu zangu? Asitoke mtu akaanza kuleta taharuki kesho asubuhi tu. Mbunge kaja, unajua hawa jamaa kesho wanakuja, wanafanya hivi, wanafanya hivi. Msikubali. Diwani yupo, mwenyekiti wa mtaa yupo, umepata taarifa ile, muulize yeye atakwambia. Lakini siamini eti greda litaingia hapa lianze kubomoa. Hakuna kitu kama hicho. Haya ni tathmini, watafanya tathmini. Tathmini manake wakazi wangapi muko, kila kitu. Lakini baadaye tunaishia kwenye mazungumzo ya kusema kuwa sasa tunaishia wapi, tunaanzia wapi. Sasa sisi ndio tutakayesikilizwa, wawakilishi wa wananchi. Sisi ndio wawakilishi wenu, ndio tutakaosema. Nyie hamtokuja kule. Sisi ndio tutakaosema. Tumeelewana jamani? Mindu oye. Naona kama vile hamjaniamini bado. Sasa ndio maana nimewapeni nafasi mseme. Hakuna siasa. Siasa gani ambayo ninayofanya mimi hapa?
Nani tumpe diwani?
Hawezi kuruhusiwa. Sasa kwanza ngoja sikiliza. Ngoja. Sasa hayo utanipa mengine tena. Ndio nachosema hilo zoezi hilo unalosema wewe utaniletea yani tatizo lako lingine lipya. Niletee hilo anayekuzuia alafu nijue sababu ya kuzuiliwa. Mimi sikilizeni jamani. Kwanza hapa tofauti kati ya mawili. Mimi ni mwakilishi wenu, sio mwenye maamuzi ya kutoa. Leo ningekuwa waziri hapa, ningetoa maamuzi hapa hapa. Mimi nachukua mawazo yenu nayapeleka kunakohusika na kuyapigania ili tufanikiwe. Tunaelewana? Ndio kazi yangu. Sio kazi yangu mimi nitoe maamuzi hapa, sio mtu wa maamuzi. Ndio maana nimechaguliwa na nyie ili niwawakilishe mawazo yenu. Ndio maana nimesema kila mwenye mchango wake atoe. Sasa kama mtu mwingine anawaza kuwa mimi na maamuzi hapa, sina. Maamuzi yangu ni kutetea haki zenu. Mnanielewa? Haki zenu ndio kazi yangu mimi kutetea, lakini sio maamuzi.
Mindu oye! Sasa nimwachie diwani azungumze, amalizie, tufunge mkutano, tukaanze kazi ya kutoa hoja zenu kunakohusika.
Mindu oye! Mindu safi! Ndugu wananchi wenzangu, tutumie akili kidogo. Huu ndio wakati wa kujidondosha kwenye penalty box. Umeelewa vizuri? Kuja na mbunge hapa manake tunajidondosha kwenye penalty box. Rais Samia sauti yake huyu inafika asubuhi kuliko mtu yeyote. Huyu hapa ni mjumbe wa kamati kuu ya CCM anakutana na rais. Ujio wake hapa mjue tunajidondosha kwenye nini? Kwenye box. Lakini sisi ndio tumemfanya aje adondoke na sisi nje ya 18, kisha tunadondoka naye kwenye nini? Kwenye box. Kwa hiyo jukumu tumemkabidhi mbunge, tuwe na subira. Mnaotuamini si sisi jamani. Si yale mliotuambia ndio tunayasema. Msimamo wetu ni mpaka mwisho wa barabara. Haya ndio tumempa mbunge. Kule kokoto tunajua tunataka wachukue mita 200, zingine wawaachie wakazi, si ndio misimamo yetu? Sasa kwa sababu tumejidondosha kwenye boksi na VAR hakuna, mwamuzi katulalisha kwenye penalty, tuache mapepe. Mheshimiwa mbunge tumelipokea, acha tukapigane ndani, mambo yatakwenda vizuri. Mindu oye! Madaganya oye! Kauzeni oye! Asante sana mwenyekiti, tuahirishe kikao.
Wakazi wa kata Mindu oye! Mimi nafikiri kwamba mbunge kasema sana na tumwamini, diwani kasema sana tumwamini. Kikao hiki kizuri sana wala hakina shida na tusiwe na taharuki. Kwa kusema hivyo kikao nimekiahirisha.
Ni sisi Tanzania yenye upendo, ni sisi.